Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Karima Story bwana akaweza kukizungumza kuhusiana na wimbo mpya wa Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Wimbo wa ZUCHU pamoja na ambao umemshirikisha Diamond, si wa Diamond au sio?
Ya ni wa ZUCHU na Diamond Platnumz. Ya kabisa.
Wimbo bwana ambao unaitwa Litawachoma, leo video yake imeweza kutoka.
Rasmi.
Kwa hiyo sasa baada ya hii video kutoka, mimi nilikuwa nataka kusikiliza tu kwa sababu yani nilikuwa nataka nisikilize watu watasema nini.
Watasema nini?
Je, video wameiga?
Okay.
Hilo lilikuwa swali langu kubwa.
Yani asivyo unajua bana, watu wachunguzi ndo kazi yao asivyo wanaoisubiri kuifanya kwamba hii video vipi, video vipi, imekuwaje, nguo mara nguo, mbona hizi nguo zinafanana za mtu fulani, hiki kitu fulani mbona kinafanana kwa mtu fulani. Kwa hiyo ndio kilichobaki cha watu wanachokifanya sasa hivi. Umeona?
Unaona sasa watu wengi, hata mimi binafsi nilikuwa nasubiria nione Karima Story atasema ni sindoga mchunguzi wa mambo.
Yeah. Yeah, sana mpelelezi.
Mbona mavazi uliyovaa kwenye hii inafanana na video ya Lady Gaga?
Yeye ndo anakujaga na maoni au
Mbona hii video hii location inafanana na wimbo wa Beyonce?
wakati mwingine ukuta naye anaambiwa kwamba bana, unajua hiyo Diamond akafanya hiki na hiki na hiki kinafanana kwa mtu fulani. Kwa hiyo anakuja anawakilisha kwa jamii.
Sasa lakini leo imekuwa ni tofauti bwana. Karima Story kaweza kupost hiyo video na kuja kuandika kwamba wambea wenzangu, wambea jamani, wambea, hii video vipi? Haijaigwa kweli?
Anauliza amekosa,
Ametafuta yeye. Kwa sasa akaja, video vipi jamani?
haijaibwa
Haijaigwa kweli?
sehemu yoyote, kwa ni mpya.
Ni mpya.
Yani watu
Akasema sawa, video kali lakini. Akasema Diamond kushuti na ZUCHU video mimi siafiki.
hakubaliani na hilo swala.
Anasema siafiki kabisa.
Okay.
Hizi pozi za mahaba kwamba kumsihi hivi kakaangu shetani atampitia tena.
Kwa maana yake anamuomba Diamond aache,
Anasema hizi pozi za mahaba kumsihi,
anamsihi yani bla zake, yani anamuomba asirudie tena kutoa video na ZUCHU one day, kwa sababu mwanangu unajua kidogo ZUCHU kajiachia, mara anashikwa nini afanyeje.
kwamba okay. Kwamba shetani atampitia.
Kwa hiyo sasa
Anakumbatiwa kabisa, anabebwa mgongoni, wowowa, Diamond anamshika.
afu hapa anamlalia na viskonzi vyake huku nyuma. Kwa hiyo jamaa, ipo siku shetani atampitia, atasema kwani ni ndugu yangu mimi sinafanya lolote.
Kwa hiyo Karima Story bwana anasema video haijaigwa.
Okay.
Naona kwenye comment hapa wa kwanza anasema kwamba dada Karima Story, ninachokupendea unamsapoti mtu lakini makavu yake unampatia.
Okay. Kwamba anamsapoti lakini kwa kumpondea. Kuna yani
Makavu anampatia. Kumpa mtu makavu si kwamba unamchana.
okay, anamwambia bana, kama umezingua unaambia sasa bana, sawa mwanangu, muziki ni mzuri lakini hivi 1 2 3 umekosea.
Nimekosea.
Okay.
Kuna mwenye kwamba tunasubiri mtoto mwingine wa kaka Chibude Zuchula.
Kutoka kwa nani? Kwa Zuu. Da, Zuhura ajilinde sana. Na mimi Masi je, wanamsahau tena.
Kuna sasa kwamba sisi hatuna time na waimba tarabu, tunataka magoma makali, mipasho tupa kule. Siku hizi ni mwendo wa kijeshi.
Da, watu washahidi kule kwa Konde Boy, jeshi.
Kuna sasa kwamba Domo kavarishwa nguo za kike kabisa, yani Noeli una nini lakini, akaweka vimoja fulani vya kucheka. Eti nguo, unajua yale mabanga yale, unajua
Yale kavana maviatu meupe yale ni si ni nini? Inaonekana manguo si ya wapi.
hivi, lakini unajua huo muonekano Diamond umemkaa kabisa
Sana kapendeza kinyama. Huyu ndo unasema kwamba msanii itakuwa uwe unabadilika badilika. Msanii itakuwa mbunifu. Huo ndo ubunifu tunaosema.
kweli.
Kabisa. Kwa hiyo Diamond kapendeza, lakini watu ndio hivyo wanasema hakuna masuti si manini masuruali.
Sio kila video lazima uvae masuti.
Ashagavaa sana modo, ashavaa sana nini. Kwa hiyo anajiachia na mabwanga.
Huyu anasema kwamba da, maisha haya, wengine wanakutafuta DM Karima Story na wanakulipa kwa matangazo, ila Diamond unampromote bure kabisa. Ubarikiwe dada Bonge.
Hatujui, huenda anaweza kana anampromote lakini anapewa chochote. Kwamba kali bana chukua hapo bukuteni, maisha yanaendelea.
Kuna sasa kwamba haufiki kushuti za kwamba huafiki kushuti na ZUCHU, mshauri nani angefaa, Khadija Kopa au Bihindu?
Okay.
Unasema kwamba sasa mbona nyimbo inakujibu tu hapo, wewe msikilize ZUCHU bwana. Unasema kwamba baada ya buti la Jeje kaja na Konkonko.
Hilo buti na unajua hilo buti ni hatari.
Buti inaitwa konkonko.
Konkonko au litawachoma. Yani buti ni hatari. Ile buti ile ukilizoom kwanza kama si kama nini kama meza ni bonge la buti. Umeshaona buti ile buti leupe ambapo kaka hapa anasukwa yale.
Nimeliona ile nikalichora.
Anasukwa si anasukwa yale manini.
Nikasema hii nikipata picha yake
Itafaa kabisa.
ita sound Tutakuja tuiongelee hilo.
Lazima hilo buti hilo ni kubwa sana kwa sababu bei yake tunataka tuijue kwanza ili tuje tuongelee vizuri.
Huyu anasema kwamba ametoka kwenye buti la Jeje la Civid ameingia kwenye buti la konkonko.
Kiitwa konkonko.
Sasa kwamba ingia mzigoni kubwa la Mbeya kutafuta ukweli wa mambo. Diamond kwamba Diamond haiwezekani akawa ametoa wimbo ambao bila kukopi.
Anaingia mzigoni.
Kwamba ingia mzigoni kubwa la Wambea kutafuta ukweli wa mambo.
Kwa wala mtaka Karima Story ndo aingie kwenye hiyo kazi ya kwanza kutafuta. Okay.
Huyu anasema kwamba wameiga, wamenunua views, wamedeti, sisi hayatuhusu. Sie tuna stream nyimbo tu.
Kwamba wameiga, wamenunua views, wamefanyeje?
Kwamba wameiga, wamenunua views, wamedeti.
Sisi hayatuhusu, ni maisha yao.
Sasa kwamba yani Karima Story waga ukose la kusema kuhusiana na Diamond. Kwa sasa kwamba vipi kiatu cha kaka?
Kinaitwaje?
Kija kuchoma kweli?
Hilo bonge la buti, hilo buti hilo. Hilo buti ni hatari, nataka tujue bei yake.
Wewe unaonekana umelizoom eh?
Nimeshaliangalia mara mbili mbili ile buti ile. Unajua si kidogo ukiingia mtandaoni kuna watu washachukua da kaka yetu na hicho kiatu sasa si umekitoa wapi? Bonge la buti alafu nyamwezi fulani amevimba pale nini na yani hata haijulikani ni pazia ile ni suruali au ni nini yani mambo ni mazito kwa Mondi.
Bonge la suruali ambalo
Mondi akiamua kufanya kitu chochote, yeye mradi tu apendeze, aambie tumependeza, anakaa ngome anafanya shooting.
Kweli kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba naomba jibu basi. Kuna saa kwamba huyo ni mwalimu wa kuogelea, hajawahi kukosea. Kuna saa kwamba video kama hii siwezi angalia. Ni mamedioka anasema.
Mamidiocre au mahaters kwamba video unaangalia tu wasanii wote, Alikiba, Harmonize, Jux, nani wote, yani kama unapenda muziki lakini sio team.
Huyu mwingine anasema kwamba thank you for your promotion Chibu Babalao. Kwa sababu kwamba leo umenifurahisha sana, umesifia video ni kali. Kwa sasa kwamba huyu hapa anasema kwamba Karima Story leo umekubali mama ye.
Kwa mara ya kwanza watu wanamshangaa leo kamsifia leo Mondi kweli?
Huyu hapa anasema kwamba nywele kaiga kwa Cardi B.
Wana mambo watu. Watu mambo wana mambo, watu wana mambo. Yaani watu kwa nywele, yani kila kitu anachofanya Diamond kaiga. Kila kitu nini kaiga. Sasa jamaa wampumzishe, atakuja muue mtoto wa watu.
Kunaweza kwamba nimefurahi hapo ya shishi na uchebe kukubutua. Wanawake mna mambo.
Okay, sije kawa ya shishi na uchebe.
Kukubutua.
Mondi huyo.
Sasa kwamba hicho kiatu sasa. Kunaweza kwamba noma sana. Kunaweza kwamba ulitaka ukumbatiwe wewe. Kwa sasa kwamba shetani sio poa. Kwa sasa kwamba kaiga video. Kwa sasa kwamba simba mwenye njaa hawezi acha nyama. Kwa sasa kwamba ameiga Beyonce nyimbo ya King.
Sasa watu ni hatari.
Sasa kwamba ameiga Beyonce nyimbo ya King. Kwa sasa kwamba kaiga nywele za Nandy. Kwa sasa kwamba kashati, kuna sasa kwamba hapo ni kwa wale wote wenye kinyongo eti dai kufaidi joto la ZUCHU. Sasa chakula kipo nyumbani. Sasa kwa jirani kufuata nini? Ya lenyewe la moto hilo. Ukila chumvi kwa mbali dayo wewe.
Moto.
Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.